Kushoto niko na shabiki kindakindaki wa Yanga. Tumeamua leo tukuangazie yale yanayohusu michezo. Shabiki wa Yanga tutaongea kuhusiana na mechi ya jana, lakini shabiki wa Simba tutaongea kuhusiana na mechi ya leo, lakini halikadhalika ni nini anachotaraji kukipata. Basi nianze na shabiki wa Yanga, utajitambulisha majina yako, karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Wakutachi.
Haya, Wakutachi, huyu anaitwa Wakutachi.
Wakutachi.
Jana Yanga mmefanya vizuri. Ni nini unachohisi kimepelekea mpaka ushindi wa jana wa mapema kiasi hicho?
Jana
Inahusu
sisi tulikuwa kwanza ile mechi tulikuwa tumeipania kwanza tufanyeje? Tutoke na pointi 3 ndo target yetu, tuwasubiri sasa watani wetu wa jadi waje tuwapige. Yani hao tunapiga mara mbili, tunapiga kombe la Muungano na ligi kuu.
la Muungano.
Tarehe 3 penyewe tunawasubiria.
Sasa wewe una uhakika gani kwamba atakuja mtani wako? Maana mechi ya leo ni kati ya mtani wako pamoja na Mlandege, na by extent Mlandege akishinda inakuwaje?
Ila mimi nikizumu, kama nikizumu mechi ya leo nikizumu, mtani wetu anaweza akaogopa akakimbia. Maana naona sasa hivi sisi sio Yanga tena, sasa hivi tunaitwa Yanga funga funga.
Mtani, umelisikia hilo?
Huyo ni pressure anayo kwa kujua kwamba mchezo wa leo naoa, kesho bado nani tarehe 29 bado endelea kumpiga.
Ushahidi, hebu tuambie ni nini kinachokupelekea wewe kujiamini hivyo kwamba unampiga mtani wako?
Yaani kwanza ngoja nijitambulishe kwa majina yangu. Mimi naitwa Eric Peter Ruta, ni mshabiki kindakindaki wa Simba. Nampongeza sana mtani wangu kwa ushindi wa jana. Wachezaji wakubwa wanaamua mechi kama hiyo. Hapo natoka, lakini kwa mechi ya leo wale ni watoto. Hao najua tu kwenda kuchukua pointi 3 kwenda kusubiria fainali tarehe 29. Kwa wachezaji wangu mimi ninavyowaelewa sasa hivi na dirisha dogo jinsi tulivyoboresha timu yetu. Yaani pale najua nyie mnabebaga na marefali. Sasa nasubiria kwamba refari huyu na penyewe tarehe 29 aendelee kuwabeba. Lakini
Umesema wachezaji wakubwa wanaamua mechi kubwa.
wanaamua mechi kubwa.
Ni wachezaji gani wakubwa katika klabu ya Yanga uliowaona walioamua mechi ya jana?
Jana alio perform vizuri kuna aliyefunga goli la kwanza Prince Dube. Kuna huyo dogo huyu Mganda nani huyu?
Okelo,
Okay.
Okelo alicheza vizuri.
Starboy.
Anamjua.
Unaona? Nikitoka hapo nyuma Baka aliweza kufanya ulinzi wake mzuri.
Usimsahau profesa, usimsahau profesa.
Kwa hiyo wachezaji kama hao ndio maana nakwambia wanaweza wakaamua mechi kama hizo.
Usimsahau profesa.
Kwa hiyo kwa kinywa chako umekiri kabisa kwamba Yanga kuna professional players.
Yaani ni kwamba kwenye uhalisia vitu vinavyoonekana vinaonekana.
Sawa.
Sawa? Na ndio maana kwamba na wewe mpaka sasa bado una pressure kujua kwamba Simba bado inaonekana. Na
Mimi sina pressure, mimi ni mwandishi, labda umwambie shabiki mwenzio.
mwenzio lazima anajua kwamba yani huyu hata afanyeje pressure anayo kwa sababu ameshaangalia.
Ya sisi unasikia?
Angalia.
Unaona? Nilikupa nafasi tulie, usiwe na pressure mdogo wangu.
Haina shida.
Na ndio maana nakwambia hivi, Simba kwa nyuma kule kwa kwetu tulikuwa na udhaifu, ndio maana mlitupiga mfululizo. Lakini kwa hapa tulipoenda kwenye maboresho, sasa hivi hatuna wasiwasi na timu yetu, na ndio maana unaona tunafanya vizuri. Kwa hiyo kwa mechi ya tarehe 29 mtani kama asipobebwa na refarii hapa akubali kwamba atapoteza kombe.
Mechi ya tarehe 29, wewe una uhakika gani kwamba utamfunga Mlandege?
Yaani uhakika wa leo ni kwamba Mlandege atapigwa 3-1. Yaani itapako tu kusema kwamba ngoja apate hata goli moja na penyewe kama jana wao walivyo Warusi jamaa wakapata moja.
Uhakika huo
Kwa na leo hii Mlandege atapigwa 3-1.
Kwa hiyo basi baada ya kushinda mechi ya leo, matarajio yako unaingia fainali.
Naingia finali tarehe 29.
Unamsemeaje mtani wako ukikutana naye?
Mtani najua atapoteza 2-0.
Atapoteza 2-2.
2-0.
Basi mpendwa mtazamaji, haya si maneno yangu au shabiki wa Yanga bado labda una neno la kusema.
Yaani ngoja sisi tumsubirie hiyo tarehe ifike tuone. Si hata yaani sisi tuna uhakika tunapiga nani Muungano bado na tarehe 3 tunamsubiria, tunatangaza ubingwa kabisa.
Ndugu mwandishi wa habari, yaani yeye hajiamini, ndio maana anaongea kwa kiteta, anatetemeka, hajiamini.
Hatuna shida. Yaani hatuna mambo mengi.
Yaani anakuambia labda mshabiki wa Yanga ungeniletea yule pale kidogo ndio angefika hapo kidogo akaperform kidogo kwenye mazungumzo.
Hatuna, unaona? Hatuna mambo mengi. Hatuna mambo mengi, unasikia hatuna mambo. Kwanza sasa hivi sisi sio Yanga tena. Sasa hivi tunaitwa Yanga funga funga na mtakuja, yaani mtakuja mtakipata. Tarehe 29 mtakula, leo msije mkaogopa. Mnaweza mkaogopa mkasema oh kuna Pacome Zouzoua, na kweli mtamkuta atakuwepo.
Hatuwezi tukaogopa kwa watoto kama hao.
Maana siku ile mlipata dudo Pacome Zouzoua kucheza, bwana mdogo tulia.
Yaani ni kwamba
Usipanic ya kucheza. Na tarehe 29 yupo, tarehe 3 yupo.
tarehe 29 tutaonana. Tarehe 3 tutaonana.
Sawa sawa.
Lakini mimi ambacho bado najivunia
Bora leo waogope.
Naam.
kwa maboresho tuliyofanya. Basi yani labda nyewe mdili tu na marefali. Kama mdili na marefali, mechi zote mnapoteza.
Sasa maboresho unayosema, juzi mmecheza na Mafunzo. Usiame kwenye kamera. Juzi mmecheza na Mafunzo, Lakini mkashinda goli moja la shida sana.
Kwa shida.
Hayo maboresho yamekaaje?
Wale sikia ni mafunzo tu. Tulikuwa kidogo na sisi tunawafundisha, ndio maana tunawekea kikosi B kwa kuzidi kuwaleta kidogo wazidi kujifunza.
Mlikuwa mnafanya mafunzo.
Ile ni Mafunzo jina la mafunzo.
Mlikuwa mnafundisha. Basi asante sana mpendwa mtazamaji wa Keke TV, nilikuwa na mashabiki, shabiki kindakindaki wa Simba, Profesa Eric, lakini halikadhalika na Profesa Wakutachi.
Haina shida.
Naam.
Tumeongea machache kuhusiana na mechi ya jana ya Yanga, lakini halikadhalika tumeongea machache kuhusiana na mechi ya Simba ijayo. Ni kuombe sasa usiache kusubscribe, kushare na kucomment katika channel yetu. Tunaitwa Keke TV. Karibu na bye bye.
Asante sana. Yego mbori mnaona ijaoga na ataloma na atetemeka wangu.
Wewe.